Mwa. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwa.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya Yanga Sports Club kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya CBE katika ligi ya mabingwa Afrika. Pia kikosi cha Yanga Princess kikijiandaa na maandalizi ya michezo ya ngao ya jamii ligi kuu ya wanawake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE FC. Mchezo wa kwanza, Yanga Sports Club waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya CBE katika dimba la Abebe Bikila, Ethiopia, bao lililofungwa na Prince Dube dakika ya 45. Yanga Sports Club sasa itatumia uwanja wa New Amaan Stadium uliopo visiwani Zanzibar kama uwanja wake wa nyumbani katika mchezo wa marudiano dhidi ya CBE. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe amezungumzia maandalizi ya mchezo mpaka sasa, huku akijipanga kufanya dua kubwa kuelekea kwenye mechi hiyo, na Jumamosi rasmi wanakwenda kutumia uwanja huo wa New Amaan Complex, huku wakiwataka mashabiki wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Niwapongeze kwanza waratibu wa Pemba kwa hamasa nzuri ambao waliifanya. Pongeze pia staff mwenzetu Hamis Jecha kwa uratibu mzuri ambao waliufanya wa tukio lenyewe. Tukio limekuwa zuri kweli kweli, watu wengi wameitika na tukafanikiwa. Lakini kwa upande wa wazee wangu wa Zanzibar kuanzia Pemba na Unguja, jana nilikuwa na kikao nao usiku na jambo moja ambalo tumekubaliana na hili wakaniambia niliseme kwa sauti watu wasikie. Ijumaa inshallah hapa Zanzibar patakuwa pana dua kubwa sana, dua kubwa kwelikweli kwa ajili ya kuwaombea dua wachezaji wetu, kuwaombea dua benchi la ufundi, viongozi na sisi Yanga wenyewe kujiombea dua. Unapozidi kufanikiwa na kuwa bora, hasadi inaongezeka, chuki chuki, roho mbaya, roho za korosho zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wazee idha hasada.
Min sharri hasidin.
Kwa wazee wakaniambia tunakaa kikao sisi Ijumaa tutaketi 5 hours, yani masaa 5. Kwa hiyo kama uliwahi kuisema sema Yanga huko maneno maneno na nini, jua kabisa Ijumaa tuna wewe.
Masaa 5 tunaongea na Mwenyezi Mungu, tunamshtakia.
Masaa 5, yani hapo mtu hanywi maji, hanywi juisi wala kunywa chochote. Tunasema tunazungumza Mwenyezi Mungu, Mungu tulindie timu yetu. Malengo tuliokuwa nayo ya Champions League, Mwenyezi Mungu tuongoze. Kwa hiyo wazee wameniambia niiseme hii public ili ndio ipo kama albadiri. Kama unataka mwenyewe kitu kibaya ukiwahi. Kwa sababu baada ya dua tutaomba pia na wale ambao walituombea mabaya, mabaya warudie. Au taratibu wa kawaida hiyo, kama ulituombea mabaya, sisi tutaomba mabaya kurudie. Yani tata kama Urusi, tata tarudisha. Kwa hiyo Jumamosi hapa kazi ipo hapa.
Ali, Wazanzibari wamekuwa na desturi moja tu.
Lakini bado sasa baada ya dua kuna charity.
Okay.
Tutaenda kutoa msaada kwa watu yatima.
Okay.
Alafu baada ya msaada supu.
Supu.
Kama kawaida. Yanga na supu.
Hivi supu, Unajua supu hadi kwa Kiingereza ni supu hivi hivi.
Yanga na supu huwezi kuvitenganisha. Huwezi, ndio neno pekee hilo, supu kwa supu.
Supu Kiarabu pia supu.
Kiarabu asup. Yaani kwa Kiarabu wanatoa ile u ya mwisho. Asup.
Asupu.
Aha. Kwa hiyo tutakuwa na supu vile vile nzuri ambayo tutainywa hapa. Lengo ni kuhakikisha tunaingia mchezo wa Jumamosi tukiwa clean. Hapo D2 sasa.
Hapo unatakiwa uwe na D mbili. Uwe na kidogo na vyeti.
Vyeti. Kwa hiyo yani Jumaa kuna dua kubwa tutaifanya hapa. Na mimi nitakuwepo kwenye dua pale.
Ali, ni kazi hapa hapa kabla sijakuuliza swali lingine. Hapa kwenye supu Umegundua kitu gani sisi kunywa supu? Yaani mpaka mwendelezo umekuwa mwendelezo, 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 continuity ipo kwenye hili jambo la supu. Umegundua nini tangu tuanze?
Wananchi walifurahia sana zile goli 5. Na ndio maana kila wakiwaambia supu wao wanakumbuka zile chuma 5. Kwa hiyo wanasikia raha. Kwa hiyo hawawezi kuacha. Na niwaambie wananchi, hata sasa hivi kwa mfano unataka kufanya harusi yako, kabla watu hawajaenda kula kwenye buffet pale, kuna kitu kinaitwa tester. Wewe mwaga supu ukumbini.
Utafanikiwa.
Ndoa itadumu hiyo.
Okay.
Mwaga supu za kutosha ukumbini. Tester. Tupige supu pale, kama ni pweza, ni ngisi, ni nani, piga hata supu ya bamia. Mtu ananiambia kuna supu ya bamia.
Sasa utainywa kweli wananchi? Hiyo kweli tuache kidogo.
Hiyo inalainisha vitu hiyo.
Na inaongeza vitu. Tutaipiga siku moja hiyo.
Wewe vitu vyako ulipatia si shule gani wewe?
Hiyo kuna siku tutaipiga supu ya bamia.
Taipiga hiyo. Sisi kila sehemu tutafanya, tukienda Mtwara piga supu ya korosho.
Okay.
Inapikwaje, inanywaje, tawaonyesha. Sisi kila mkoa supu ya mchele hiyo.
Kilombero supu ya mchele. Tukienda Bukoba sijui Kagera sijui na nini supu ya miwa.
Supu ya miwa na utafaidi sisi mwaka huu.
Sawa, tulikuwa nikiwazungumzia Wazanzibari na desturi yao. Wakati rais wa Young Africans Engineer Hersi Said anakwenda kule Gombani kwa mara ya kwanza, alizungumza pia na wazee wa Yanga, akamwambia nashukuru kila ninapowakabidhi jambo huwa mnalifanya kwa ukubwa wake. Tulimkabidhi pia Ibrahim Bacca mechi akaifanyia vile ambavyo amefanya, Mudathiri haya vile ambavyo amefanya, lakini tukija Zanzibar tunawakabidhi mechi yao hii, wanaichukua na wanafanya vile vikubwa ambavyo wananchi sisi tunapenda. Safari hii unazungumza nini na wananchi, wanachama na wapendwa na wakereketo wa klabu hii kutokea hapa visiwani?
Zanzibar ni nyumbani kwa Young Africans, ni nyumbani kwetu na limekuwa kimbilio letu mara zote. Naamini siku ya Jumamosi inshallah uwanja utatapika, utafurika watu wengi, kwa sababu ni nadra sana kushuhudia mechi ya Champions League ikipigwa hapa. Kwa naamini hakuna Mzanzibari ambaye hatamani awe ameketi kwenye kiti akausikia ule wimbo wa CAF Champions League ukiwa unapigwa alafu timu zinatoka. Kuna raha yake Alwata unaisikia, kuna raha fulani unaipata pale. Kwa naamini kabisa inshallah siku hiyo itakuwa moja ya siku bora na siku kubwa kwelikweli kwenye mpira wa miguu hapa Zanzibar.
Ali, timu kubwa inacheza tena weekend hii. Kuna namna uliandika katika mitandao ya kijamii kwamba ukiona timu haichezi kuna watu wenye D2 hakukuelewa. Pengine unaweza ukaipunguza angalau ya D1, mwenye D1 naye aelewe.
Mashindano makubwa Afrika ni CAF Champions League kwa level ya vilabu. Hakuna mfananisho wake. Ndio mashindano makubwa, mashindano bora kabisa. Kama timu yako haichezi hayo mashindano, wewe na hiyo timu nyie wote ni panyarodi. Yaani hilo sio jambo la kukwepa. Kama hamchezi, wewe na hiyo timu wote ni panyarodi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwaambia wanayanga wanatakiwa wajivunie sana na kuipenda sana timu yao, kwa sababu inacheza michuano mikubwa ambako timu ndogo haziwezi kuja. Kwa hiyo Champions League ikipigwa hapa Zanzibar, kama kuna mwana Yanga yupo hapa Zanzibar akashindwa kuja hapa, huyo mwana Yanga anaikosea sana timu yake. Na hayupo kwanza. Kwa jinsi Zanzibar wanavyoipenda Young Africans, tutafurika hapa, utaamini Alwata. Itakuwa ni kijani na njano. Ile jukwaa la Urusi nitaliongoza mwenyewe lile.
Okay, lile pale la Urusi.
Nitakuwa nacheza mwanzo pale, kule ndo Urusi. Nacheza mwanzo, nacheza mwisho. Nacheza mwanzo, nacheza mwisho. Ndo siku ambayo Dube hapa anakuja kupiga hat-trick.
Okay.
Naambia Dube sijapiga hat-trick bado. Jumamosi inshallah kama kocha atampanga Dube anapiga hat-trick hapa.
Wakati huu tupo clean.
Tupo clean hapo sasa sasa. Hat-trick Dube anapiga hapa.
Okay. Sawa. Nimeona ukizungumza ukiomba ombi kwa Mheshimiwa Msigwa, Gerson Msigwa.
Sasa yes. Nimegundua kama kuna watu wanahisi kama Yanga tunapendelewa hivi na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nilichomuomba Mheshimiwa Msigwa alifikisha ombi letu pia kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Yanga, ile ya hamasa goli la mama ibakie, vigezo vibakie kwa Yanga peke yake. Yaani kwamba ukifunga goli unapata milioni 5. Funga goli kwenye hatua makundi pata milioni 10, bakie kwa Yanga peke yake. Timu nyingine ndogo mheshimiwa wanazitesa mno. Imagine kuna timu imecheza dakika 90 haina shot on target. Inafungaje goli? Hawa badilishie vigezo. Inaweza kuwa wakaamua labda timu ikipiga pasi 10 zikafika pate milioni 1. Wakaamua labda timu ikirusha mpira mara nyingi mpate milioni 2, mkipiga kona milioni 3, mkipiga shuti onga mwa milioni 4, shuti likipa kidaka milioni 5. Angalau nao wakaonja onja za mama. Lakini tukiendelea hivi sisi tutameza mfuko wa hazina peke yetu, afu tunakaa tunapendelewa. Kwa ni ombi tu la uungwana wetu, kwa maana wenzetu wapate wapewe hata angalau bwana kipa akiokoa apate na hela 300 yake. Tugawa.
Sawa, Sawa, tumalizie hapa wito sasa kwa sababu mechi hii haitohudhuriwa na Wazanzibari peke yao wa hapa visiwani. Bila shaka wananchi kutoka Dar es Salaam na mikoa jirani na Dar es Salaam, lakini hata nje ya nchi wanaokuja hapa Amaan Complex. Zungumza nao na namna ambavyo unatamani kuwaona, ikiwa tayari nimeona watu wanashawishika kukata tiketi.
Na tayari viingilio vishaanza kuuzwa. Yes. Kwa mfano jukwaa la VIP maeneo haya ni shilingi 30,000. Alafu wings ndo zile kule na zile pale zile ni shilingi 20,000. Jukwaa la kule lile ambalo ndo Urusi ni shilingi 15,000. Alafu jukwaa la pale ni jukwaa la Orbit unaliona lile ni shilingi 10,000. Alafu ili hapa ni jukwaa la saa. Kwa nini jukwaa la saa? Zamani hapa ndo ubao scoreboard ilikuwa inakaa hapa. Ndio jukwaa maarufu la saa ndio hili hapa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ndo kama mzunguko. Kwa hiyo hapa 5,000, 10,000, wanangu wa Urusi kule tunapiga 15,000, alafu huku wings pigwa 20, VIP inapigwa 30. Kwa hiyo viingilio rafiki kabisa, wana Yanga wawahi kununua tiketi zao mapema. Tukutane New Amaan Complex inshallah Jumamosi.
Naye meneja wa Yanga Sports Club Walter Harrison amesema kwa upande wao hakuna shida yoyote kwenye kuutumia uwanja wa New Amaan Stadium, maana walishautumia sana uwanja huo na kupata matokeo chanya.
Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na tuna fan base kubwa sana upande ule. Kuhusiana na ubora wa uwanja hakuna mtu ambaye anashaka na hilo. So kwa yale yote ambayo tayari yameshafanyika kuelekea kwenye mchezo huu na kuona kwamba tunaenda kucheza Amaan Complex, mambo mengine yote tulisha ya analyze na mwisho wa siku tukaona ni sehemu sahihi kwetu kuweza kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu ambao Mungu akijalia tunaelekea kwenye hatua ya makundi. So kwa kujibu swali lako, yes, ni sehemu sahihi sana kwetu kuweza kupata kile ambacho tunakihitaji, na tunaamini kwa fan base ambayo tuko nayo Zanzibar, kwa mazingira ya miundombinu yenyewe ya Zanzibar, tunaamini kabisa tutakuwa sehemu salama kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo ambalo ni kuelekea kwenye hatua ya makundi. Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa michuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya Coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea.
Kwa upande wa kocha Miguel Gamondi amesema msimu uliopita wa mashindano kwao ulikuwa mzuri, hivyo msimu huu anakwenda kukutana na changamoto nyingine, huku wakipaswa kufanya vizuri kwenye kila michuano wanayoshiriki.
And as I say always to the player, we play till the jersey is wet with water. We give till the last minute, till the last ball, everything. And we are confident we can maybe, I don't know, do better, but at least in the same level like that last season. Group stage, to qualify group stage. I think at the beginning we say that. Yanga is a club where must be every single season in the top, and to be qualified in the group stage is the first step, the target. After that, everything can happen, and we are very ambitious. We go to go forward. But the main goal is to be in the group stage. After that, we can see if we can continue, because as you know, sometimes it's luck in the draw as well. Last season, we have a very, very hard draw. We have a CRB, we have Ahly, and after we have Sundowns.
Sometimes the draw is lucky and you have very, very tough opponents and it's more difficult. But this is the target, to maintain our position in the continental competition, and why not go as far as possible. Last season, if you remember well, yeah, we performing very well, especially because we were with Ahly and Shabab Belouizdad in the group stage. To think with the budget of Venice is very, very big than our budget. And when we play quarterfinal, we missed three key, key players. It was very difficult to replace. And I still be painful till today. This goal we score in Pretoria, they private Tanzania, no Young Africa, Tanzania to be in the semi-final of Champions League in this way. But in football, you cannot anticipate nothing. You cannot say, now Yanga, I think, is more complete now, more quality, more experience, like I said before. But sometimes it's football, no? Sometimes it's not performing well or cannot happen. Not because you are a better team, you will go far, more far. But we have this fight, we have this hope to do better, and we will do everything to improve. Repeat, not only for young African, for Tanzanian football. And I believe in this player. I believe, and in my inside, always we have a dream. No? I have a dream always. It's almost 25 years I work in Africa. I have a dream one day to win the Champions League. Why not? And why not with the Young African, and why not with this bunch of players? But it's not the goal to be champion of the Champions League. It's me, I like to go step by step, like I say, group stage. It's not easy. Like people thinking, like the other day, it's only 1-0. Yeah, we missed 5 chances. We should win 5-0. But we traveling, we play altitude with bad pitch. Sometimes the player tired. Sometimes it's not happen and you have a bad result. But I believe and Wananchi and all younger people must believe in this thing, and we will try our best for sure. And hopefully we arrive. It's not the final, the semi-final, or why not the final? Last season, our painful was that, because if we pass Sundowns, was Esperance de Tunis and semi-final. And we should, why not? Last season maybe we were arrived in the final, but bad decision, the referees, bad decision, they cut us. I hope this season maybe we'll do better.
Kikosi cha Yanga Sports Club kimeshawasili Zanzibar tayari kwa mchezo wao wa marudiano dhidi ya CBE. Pia viingilio vimetangazwa. Kubwa zaidi ni watu kujitokeza kwenye uwanja wa New Amani kuanzia saa 2:30 usiku mchezo utakapoanza Jumamosi hii.
Ni wito wangu kwa wanayanga wote ambao hawajakata tiketi zao, wajitokeze kwa wingi kukata tiketi hizi ili Jumamosi uwanja huu ufurike na rangi zetu adhimu, lakini ni rangi zetu nzuri na pendwa za kijani, njano na nyeusi, katika kuwaunga mkono na kuwapa hamasa wachezaji wetu na benchi la ufundi ambao watakuwa wapo katika kuipambania nembo yetu na kutengeneza heshima nyingine kwa klabu yetu ya Young Africans.
Tayari kikosi kimeshawasili hivi ninavyozungumza na nyie. Kikosi tayari kipo hapa Zanzibar na tumekuja na wachezaji wote kasoro mchezaji Farid Musa Malik ambaye yeye alifanyiwa operation na tulitangaza atakuwa nje ya uwanja wa kipindi cha miezi mitatu. Lakini wengine wote wamekuja hapa. Na sababu ya kuchukua wachezaji wote kuja nao hapa, ukiangalia ratiba ya Young Africans sasa hivi hapa kwenye Champions League kuna ligi inafuatia mechi tatu back to back hapa. Tuna mechi hapa na hawa CBE, tuna mechi Mbeya na Ken Gold, tuna mechi na KMC, tuna mechi na Pamba. Tumetaka kuwa na kikosi pamoja, tu train pamoja, wanaopata nafasi kwenye mechi hii wapate nafasi, ambao hawatapata nafasi wajiandae kwa ajili ya mechi inayofuatia.
Na ndio maana tumesafiri na kikosi chote.
Kikosi cha Yanga Princess kimeendelea na mazoezi kujiandaa na michezo ya ngao ya jamii ambayo itapigwa kuanzia Oktoba 2. Yanga Princess inajiandaa kukipiga na mtani wake Simba Queens katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ambayo inaashiria ligi kuanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli tunafanya maandalizi ya Ngao ya Jamii pamoja na ligi. Kwa asilimia kubwa tuna timu mpya kama unavyoona, na kama walimu tumeshajaribu kuangalia ni nani na nani ambaye anatufaa kwenye timu tuweze kutengeneza timu yetu. Na tunachofurahi kwamba wachezaji wote waliokuja ni wachezaji ambao tunaona wanatufaa, ambao tunaweza kwenda nao kwenye ligi ili tuweze kupata mafanikio. Na sasa hivi tunajaribu kuitengeneza timu isiwe ya ushindani, tunajaribu kutengeneza timu iwe ya kufanikiwa na iweze kuchukua vikombe ambavyo viko mbele yetu. Kwa hiyo hilo jambo lipo, na kama walimu tumekaa chini, tumetafakari na tumeliangalia. Kwa hiyo tutatengeneza timu kwa ajili ya kwenda kushindana.
Mashabiki mnawaambiaje sasa na mnawaahidi nini kuelekea katika Ngao ya Jamii?
Nafikiri washabiki wa Yanga, hizi ni timu za kwao, kuanzia Yanga Princess, wale senior na timu za vijana. Hizi ni timu za kwao, wasirudi nyuma. Sisi tunapambana kama walimu na wao wapambane kama mashabiki. Wajaribu kuwapa morali wachezaji wao tuweze kupata mafanikio. Kila timu inakuja kushindana, nafikiri wanataka kombe. Sasa hivi ni bado hata Ngao ya Jamii hatujaanza kucheza, tunaandaa kwa ajili ya Ngao ya Jamii. Lakini lengo kubwa ni kila anayefanya mazoezi na kuandaa timu kwa ajili ya ubingwa na ushindi zaidi mbele ya mashindano yake. Lakini kikubwa kwamba watuombee, wachezaji wapo, uzuri hatuna injury, tuna injury moja tu ambayo ni ya muda mrefu, lakini ina recover, ambayo kwa sasa ameanza mazoezi, nafikiri tutakaa vizuri. Wajaribu kutusupport na wasirudi nyuma, wasichoke.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.